Miongoni mwa trending story katika mitandao ni issue ya mama mzazi wa marehemu Steve Charles Kanumba, Bi Flora Mtegoa, kutokana na mambo ambayo ameweza kuyazungumza katika moja ya interview ambayo amefanya siku za hivi karibuni. Sasa mama kiukweli, baada ya kuzungumza maneno fulani kwenda kwa Elizabeth Michael Lulu, ameweza kutukanwa sana katika mitandao. Wengi kwa sasa wametoa ile heshima ya mama au mama wa marehemu, sijui mama nini nini, wamejikuta wakimtukana matusi mazito sana. Kiukweli unabaki unajiuliza kwa nini Watanzania wamechafukwa kiasi hiki na kupelekea kumtukana matusi mazito mama Kanumba, na wengine wakawa wanasema kwamba atakuwa na roho mbaya tu, sidhani kama mtu mwenye roho nzuri anaweza kufanya vitu kama hivi. Nikaona si mbaya, tunaweza tukaja hapa tukapiga story mbili tatu kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao. Kabla hatujaendelea kuzungumza mbele, nataka usikie kile ambacho kimepelekea mama Kanumba akatukanwa. Tumsikilize. Haya ni yale ambayo aliyasema katika moja ya interview ambayo amefanya. Nisikiliza hapa alafu narejea ili tuweze kupiga story mbili tatu.
Aliyemuua Stephen Charles Kanumba ni Elizabeth Michael. Unasamehe mtu anayeomba msamaha, anayehitaji msamaha. Mimi siwezi kufuta, hiyo ni historia mpaka dunia inaisha. Labda asingeuawa, labda angekuwa bado yupo. Kwa hiyo Mungu hakumpenda zaidi, kuna watu walimpenda zaidi wakamtoa duniani. Ni mdogo wa umri, lakini ni mkubwa wa mambo. Baada ya Kanumba wangapi wameenda? Lakini mimi sina tatizo naye, mimi duniani nimemalizana naye. Kwanza yeye ana hela, mimi nitamfanya nini? Ndio maana nakwambia siwezi kuwa mtumwa. Hata salamu hawezi kuwa mtumwa, na asiwe mtumwa, aendelee asherekee, afanye kila kitu, lakini tukumbuke damu ya mtu, damu ya mtu, damu ya Stephen Charles Kanumba. Amin. Sasa sikiliza majibu anayojibu. Si anajibu kwa vile ana pumzi, ana hela, ni star. Lakini mimi ndo mamake na Kanumba na sintakaa nisahau. Yeye alimalizana na mahakama duniani. Basi, lakini kwangu mimi bado ninadonda. Yeye baada ya Kanumba ametembea na wanaume wangapi? Wengi tu. Mimi nimepata mtoto mwingine. Kwa hiyo yeye ana raha, mimi na huzuni. Haya yote ni maisha.
Kama ambavyo umemsikiliza Mama Kanumba, hivyo ndivyo ambavyo alikuwa akizungumza. Kiukweli amezungumza maneno fulani mazito, ambacho Mama Kanumba anasema kwa upande wake hatokaa amsamehe Elizabeth Michael Lulu, hatokaa amsamehe. Ni kama kuna laana fulani hivi ameitoa, na anaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba Lulu amesema hawezi kuwa mtumwa Mama Kanumba, na anasema ni bora aache kuwa mtumwa, lakini hampi salamu, hampi msaada wowote, hamjali, hamthamini. Mwisho wa siku amekuwa tu akibobwaja maneno katika mitandao kwamba hawezi kuwa mtumwa, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mama amechefukwa, amesema hatokaa amsamehe kwa sababu anachoamini aliyemuua mtoto wake ni Elizabeth Michael Lulu, ndiye alimuua Kanumba, na hiyo iko dhahiri kwa sababu mahakama ilitoa hukumu kwamba Lulu aliua bila kukusudia. Sasa Mama Kanumba anaamini kwamba kwa kuwa Lulu alimuua Kanumba, labda alistahili kuendelea kumtreat well, tofauti na ambavyo wanafanya sasa hivi. Anaenda mbali zaidi, anasema kwamba ye Lulu si anajitia ni star, anajiona ana pesa, anajiona yamemaliza maisha, lakini yeye mtoto wake amekufa, hawezi pata mtoto mwingine kama Kanumba. Labda Lulu asingemuua Kanumba angekuwa hai. Na anachoamini ni kwamba baada ya Kanumba kufa, Lulu kapata wanaume wengine, lakini yeye je, katoa wapi mtoto mwingine kama Kanumba? Hajapata mtoto kama Kanumba mwingine. Anaamini pia Kanumba wake angekuwepo, labda angekuwa mbali kimaisha, angemsaidia kama mzazi wake, angempa pesa, angemhudumia mama yake, lakini Lulu alimuua. Kwa anaamini pia Mungu hakumpenda Kanumba, bali wanadamu walimpenda zaidi, na aliyempenda zaidi eti ni Lulu, ndiye aliyemsukuma mpaka akafa. Kwa hiyo mama amekuwa akizungumza maneno fulani mengine mazito kiukweli, mbali tu na kichwa ambacho tumekuwekea hapo, mama amekuwa akiongea maneno mazito sana ambayo ukifuatilia kwa ukaribu unaona kama labda mama hayuko sawa, huzuni ya kuondokewa na mtoto wake, majonzi labda ndio vimekuwa vikipelekea anakuwa anatoa maneno fulani mazito mazito. Sasa katika mitandao kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Nataka uniambie wewe kwa upande wako, una itafsiri vipi hii kauli ya Mama Kanumba ambavyo anasema yeye hawezi kumsamehe Lulu mpaka anakufa, na kama ambavyo nafahamu hukumu ilishawahi kutoka. Wewe kwa upande wako msimamo wako uko wapi? Ni kweli Lulu anakosea kutokumjali huyu Mama Kanumba kumpa chochote, au ni Lulu yuko sawa kwa sababu tayari hukumu ilishatoka na kila mtu ana maisha yake? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Lakini najua wengi mtakuwa mnajiuliza, mbona kesi ya Mama Kanumba na Lulu iliishaga zamani sana, kwa nini haya yanaendelea kuibuka tena kwa wakati huu? Takriban ni mwezi mmoja na nusu umepita.
Toka jambo hili lilivyoibuliwa na Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu katika kile kipindi chake cha Cookie with Wema Sepetu, alimkaribisha Mama Kanumba na akazungumza naye. Katika moja ya maswali ambayo Wema alimuuliza Mama Kanumba ni kwamba hivi mama, ni nani alimuua Kanumba? Ilikuwaje mpaka akafa? Mama Kanumba kiukweli alijibu, na alichokijibu alisema kwamba iko wazi, aliyemuua mtoto wangu ni Elizabeth Michael Lulu. Na kilichotokea, Lulu alikuwa nje akiongea na simu nyingine na mwanaume mwingine. Alivyoingia ndani, Kanumba akamuuliza, mbona unaongea na mwanaume mwingine? Na kama ulikuwa na shida na mwanaume mwingine umekuja kwangu kufanya nini? Mama Kanumba kwa mujibu wake anasema hazikuchukua dakika mbili Kanumba akaondoka. Kitendo ambacho watu wengi katika mitandao wamekuwa wakihoji, mama anayaeleza haya wakati kipindi Kanumba anafariki mama hakuwepo. Kwa nini huwa anayaeleza haya kwamba anaelezea Kanumba alivyokufa kama alikuwepo? Baada ya Wema Sepetu na Mama Kanumba kuongea vile, watu wengi sana walimuattack Lulu katika mitandao, wakawa wanamtukana. Lulu akasema aachwe apumzike kwa sababu anachoamini hawezi kuwa mtumwa miaka yote hiyo. Mtumwa ni ile kujipendekeza kwa Mama Kanumba hali ya kuwa tayari hukumu ilishatoka. Kwa lile neno la Lulu kujibu kwamba hawezi kuwa mtumwa ni kitendo kumbe ambacho kilimkera na kumuuma Mama Kanumba. Ndio maana amekuja kufanya interview na kuzungumza tena haya ambayo tumekuletea kama umesikiliza hapo mwanzoni, kwamba Yesi anasema hawezi kuwa mtumwa, yeye ameshapata bwana mwingine, amepata wanaume wangapi? Mimi mtoto nimemtoa wapi? Mimi ndo mama yake Kanumba, damu ya mwanangu haiwezi kwenda hivi hivi, sijui ni nini. Mama amezungumza maneno mengi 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 sana. Sasa katika mitandao kila mmoja amekuwa akilijadili jambo hili, na wengi wanasema wanataka kujua, wengi wao, kwamba Lulu na Mama Kanumba kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka 2017 ndipo ambapo hukumu ilitoka ya Lulu kwenda magereza kwa miaka miwili kwa kuua bila kukusudia. Alikaa mwaka mmoja na sehemu, baada ya pale akatoka kwa msamaha wa rais, kama unakumbuka. Baada ya kutoka kwa msamaha wa rais ni kama vile mambo yaliisha, kwa sababu huko nyuma Mama Kanumba na Lulu wamewahi kuwa karibu sana. Baada ya Kanumba kufariki ile mwaka 2012, Lulu aliwekwa mahabusu, akakaa mahabusu kwa muda, baadaye ikaga kimya sana kesi. Ndio pale Mama Kanumba na Lulu wakawa marafiki, wakawa wanaenda kwenye vituo vya watoto yatima, wakawa kama ndugu. Lakini baada ya muda Mama Kanumba aliibua ile kesi. Alipoibua kesi ikaendelea kusikilizwa. Hatimaye 2017 kama jamhuri ikamshitaki Lulu kwa kuua bila kukusudia na akahukumiwa. Baada ya Lulu kutoka gerezani, ukaribu na Mama Kanumba uliisha, kwa sababu nahisi alihisi kwamba si mtu mwema kwake kutokana na kitendo cha kwenda kuibua kesi kwa mara nyingine tena, na hali ya kuwa aliua bila kukusudia. Na mwanzoni alikuwa akimsaidia na walikuwa wako sawa, lakini kwa siku za hivi Lulu amekuwa yuko mbali na yule mama. Kwa kile kitendo Mama Kanumba kinamuuma. Sasa watu wanajiuliza, anahitaji msaada, anahitaji kuwa karibu na Lulu, labda Lulu akamfanyie kitu fulani, amjengee nyumba, ampe chakula au amfungulie biashara kama fadhila kutokana na kitendo ambacho kilitokea. Lakini wengine wanarudi nyuma, wanasemaje? Mahakama ilishaamua, kwa nini Lulu aendelee tena kuwa mtumwa msemo wake, kumnyenyekea wakati mahakama ilishaamua? Kwa sababu ye mwenyewe aliua bila kukusudia. Ukienda mbele ukirudi nyuma, hata Kanumba alikuwa akimtumia Lulu. Lulu alikuwa katika umri mdogo, alikuwa bado hajafikisha miaka 18 kipindi wana date. Sasa je, kama ni hivyo, Mama Kanumba yeye aliangalia hili kwamba mtoto wake alikuwa akidate na mtoto mdogo? Mama Kanumba akajibu kwamba Lulu alikuwa ni mdogo wa umri lakini mkubwa wa mambo. Kwa hiyo hayo ndio majibu yake. Sasa katika mitandao kiukweli comment ni nyingi, nataka nipite na chache walau katika hichi ambacho watu walikuwa wakikizungumza. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba atamsaidia hadi lini? Ikumbuke kuwa mama kama huyu angemsaidia, angeona kama ni wajibu wake kusaidiwa. Mwisho wa siku aanze kudai, na siku hajapewa anaanza kulaumu. Huyu mama anatakiwa apewe ushauri na nasaha na watu wazima wenzie au vitengo husika kama vipo, akimaanisha kwamba Lulu atamsaidia huyu mama mpaka lini? Huyu mwingine alisema kwamba huyu mama anachotaka Lulu awe anamkumbuka kwa vipesa vidogo vidogo vya matumizi, maana akishakosa pesa anamkumbuka Kanumba wake, angekuwepo angemhudumia. Sasa anaamua kuongea tu da, ila inaumiza sana. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba atamsaidia mpaka lini? Naye ana majukumu. Kifo Mungu anapanga, huenda cha mwanaye kilipangwa kwa namna hiyo. Je, mwanaye angekufa kwa kuugua, angekuwa anahudumiwa na nani? Ifike mahala huyu mama aache jamani, ndio inauma, lakini sio kila siku hayo maneno. Mungu pia hawezi mbariki kwa kuwa hajaufungua moyo wake na kusamehe.
Kuna mwingine alicomment akasema kwamba amsaidie nini huyu mama, si ana nguvu akafanye kazi. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana. Wengi wanasema alichokifanya Mama Kanumba kuwa akiendelea kumshtumu Lulu katika mitandao si kitu kizuri. Ni kama alihitaji basi msaada, basi amtafute tu amuombe msaada, lakini si kila siku kuwa anamzungumzia mabaya, anasema anatoa laana. Watu wengine wanasema kwamba laana hiyo haiwezi kumshika Lulu kwa sababu yeye si mzazi wake aliyemzaa, kwa hiyo ni ngumu kumpa laana. Sasa hapa mimi sijui inakuwaje. Kwa upande wako unaweza kuwa na maoni, drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.